Alright, bwana, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bado tunaendelea na mastori ya tano. Leo tuko na Q Boy. Eh bwana, ngoma ambayo ilimtambulisha Q Boy ilikuwa ni Mugacherere, right?
Yes, alimshirikisha pia Shetta alikopo kwenye hiyo rekodi, na of course kwa tunamuona awali Q Boy kama kijana tu ambaye anaweza kabuni jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukavaa na kupendeza, akakuwa kwenye video, akakuwa of course kwenye filamu, akakuwa kwenye photoshoot na ukapendeza, lakini mwisho wa siku akaonyesha kipaji kingine, he can rap na pia he can sing.
Aha.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo anawajibu wale ambao wamekuwa wakisema kwamba hajui kuimba na abaki kwenye masuala ya mavazi. Anafunguka hivi Q Boy.
Ya, mimi naweza kusema sina comment, lakini mimi nina imani kwamba anaijua kama mtu anajua sana kunako masuala ya muziki anakuwaga ni producer. Kwa hiyo mi nipo na maproducer kama watatu wanne nishawahi kufanya nao kazi, na imani wanaweza kukupa feedback zangu kwamba napoingia pale kwenye booth pale huwa napigaga one take, yani line zingine. So na imani wao watakuwa wanajua zaidi kwa sababu anaijua kama msanii anajua zaidi ni producer. Kwa hiyo hilo jibu nafikiri tungeichukua kama homework na kuwatafuta maproducer ambao nishawahi kufanya nao kazi akiwemo Mr. T yupo, kuna dogo hata mdogo mdogo sana anafanya naye kazi hapo, ana studio yake ipo Manyara hapo, anaitwa Monster. Yaani maproducer wengi wengi sana nafanya nao kazi hata kabla ya kurepresent kazi zangu, kwa sababu huwa naanza kutengeneza skeleton afu baadaye na wakilisha kazi kamili. Na imani wao wanajua zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Producer anajua zaidi kwamba msanii anajua au anababaisha kuliko kila mtu yote unayemjua.
Lakini hizi sauti na hizi kelele za kuhusishwa wewe kwamba masuala ya muziki hauwezi kabisa na ubaki kwenye fashion, unazichukuliaje?
Mimi nazichukulia kama changamoto kwa sababu ujue unapokuwa unasaka tonge au unapokuwa unakisaka kilichokuwa riziki, yani unapokuwa unaitafuta riziki yako lazima huwezi kukosa, yani kwamba changamoto za kukukatisha tamaa. Kwa hiyo unapopata feedback kama hizo huwa zinakufanya uongeze hasira au juhudi ili uweze ku prove wrong watu ambao vile ambavyo wanavyokufikiria.